Steve Wekesa Masinde ama Steve K. Mimi nafanya biashara ya construction. Nilipewa hii tenda na Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili, lakini amekuwa akituzungusha kwa sababu hii tenda alikuwa amesema ni tenda ya emergency, inatakikana kufanyiwa kwa ghafla kabisa. Sasa nikiwa nikimdai pesa kidogo, nimwambie at least atupe pesa kidogo tuanze kazi, anatuambia yeye halipangi contractor pesa nusu, anataka contractor amalize kazi ndiye alipe. Sasa baada ya kumaliza hii kazi akaanza kutuzungusha, mara pesa ikakuja, pesa ya kwanza 11 million wakalipa contractors wengine, akatuambia nyinyi mungoje next. Pesa ingine imeingia 15 million wakalipa macontractor wengine. Sasa hii imeingia 33 million, out of it amelipa 24 million, imebaki 9 million. Mimi nampigia simu anaanza kunitusi, ananiambia mimi namsumbua. Na wakati mwingine amepanga handing over ya his classrooms bila kunijulisha mimi. Sasa nimekuja kufunga haya madarasa mpaka mimi nilipwe kama contractor, kwa sababu madarasa haiwezi kuanza kufanya kazi kabla mimi nilipwe, ziharibiwe na wanafunzi na mimi sijalipwa. Kuongezea, maybe amekuwa akicheza na macontractors wengine akitumia polisi kuwa frustrate, aki hand over project zenye hajalipa. Mimi kama mwanamuziki Steve K nataka kuambia mheshimiwa na kamati yake kwamba asiponilipa hizi darasa hazitatumiwa na hakuna polisi atakuja hapa kuniambia nifungue madarasa wanafunzi watumie, kwa sababu hizi madarasa hazikuwa hivi, zilikuwa mbaya sana. Mimi nikazijenga mpaka vile zilivyo.
Madam Chief, kuna watu ambao hawajui vile serikali inafanya kazi. Shule kama hii ni shule ya serikali. Hii ni mali ya serikali. Nimekuwa huko Kamukuywa huko, kuna kijana mwingine ambaye rafiki yangu ambaye mimi nilitafuta, ambaye mimi nimejenga, ambaye mimi nimesupport. Tulikuwa tukitembea na yeye huku nikifanya campaign akiimba. Nimemtafuta nimwambia, sasa wewe kuja ufanye renovation ile shule ya Lurare hiyo, akafanya renovation. Akamaliza, akafanya renovation. Na wakati leo tumeenda kufungua shule, mimi nasikia ati yeye ameenda kwa darasa, ati ametoa wanafunzi kwa darasa, amefunga na kifuli, ati anasema ati kwa sababu serikali ya Kenya ya CDF ati yuko na balance yake ya shilingi milioni 3. Anafunga madarasa na kutoa wanafunzi kule ndani. Mimi nimefika hapo napata wanafunzi wako nje na kijana mwenyewe akakuja. Alafu kwa vile ni rafiki yangu nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga siku. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema wacha nikimbie nimwambie please, garage yako iko empty, iko wazi, funga zip, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi, akatoroka mbio, akafikiria nilikuwa nakwenda kumpiga. Mtu mwenye anakuambia ufunge duka ni rafiki yako, si ndio? Mimi nilikuwa naenda tu kumwambia bana, wewe funga zip, haujafunga. Kwa sababu nimeona nijaribu kufinyia macho watu yangu, nijaribu kumfinyia macho, ni kama network yake alikuwa akamati vizuri. Ikabidi mimi mwenyewe niende nimwambie umefunga zip. Maana niona watoto wa shule wote huko wote wanacheka, nikashinda wanacheka hii. Kumbe walikuwa wanachungulia kwa garage yake, mlango alikuwa hajafunga. Na nikamsaidia kidogo, sasa amefunga ile garage hiyo. Sasa mahali yeye hako ajue mimi sikuwa nakwenda kumpiga, asikuwe na wasiwasi.